WM United ni kundi la wasanii mbalimbali kutoka Afrika ya Kati, Mashariki, Magharibi, Kaskazini pia na Kusini.
Lakini sio kusema kama mimi nashindwa kulea wanangu.
United wanapatikana katika nchi ya Msumbiji ndani ya mkoa wa Nampula. WM United wamekuandalia filamu kali ambayo haijaonekana katika pembe zote nne za dunia.
Lakini unatakiwa uwe mchapakazi.
Unajua misibangi inavyokuwa tamu wewe.
Mvuta bangi.
Lakini bosi ameniambia nikupe wewe tu.
Mama. Mama.
Inaitwa Ani Anita. Ani Anita ni watoto ambayo wameteswa zaidi ya mnyama baada ya kuletea mama wa kambo, baba yao akiwa anatumaini kwamba mama huyo atamtunzia watoto wake.
Na style ya kuoga naye na style ya kuoga, naenda kuoga na gauni.
Usipitwe na kitu kipya, pata movie ya Ani Anita ya face to face. Ukitaka kujiunga nasi au kutusaidia, tumia namba zifuatazo: 86 16 877 30.
Ndugu jamaa na marafiki, kuwa nami bega kwa bega toka mwanzo wa msiba hadi leo. Najua mmeacha kazi zenu za maana ili mje kuomboleza pamoja nasi. Najua mke wangu nilimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi yangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
849582677. Hata ukitaka kwenye Facebook, kwenye mitandao yote ile, YouTube na kadhalika, unaweza ukatupata. Asanteni sana. Ni wenu Studio Together as One.
Sorry, we need your help again. We just told you our numbers. Usinunue CD fake, nunua CD original. Usije ukaumiza wasanii wa WM. Asante sana. Thank you very much.
Mwe mwache fuyo kule mwani wapeleke kwa masomo. Mko mnini? Fyoto. Mwa mnikana tenda kwa kazi. Kwambia msinizingue huko. Dennis. Ofisini. Bosi. Sawa, haina problema, mimi nakuya saa hii. Nakuya saa hii. Wewe yani, mfanye mbili bapeleke kwa masomo. Mtajijua mimi naenda yangu. Mtajijua. Mtajijua. Mtajipeleka mpeleke kwa masomo. Mtajipeleka mpeleke kwa masomo.
Yeah. Kuna faili ambayo bosi ameniachia nikupe ili
Ndio kasababisha nipigie simu haraka.
ya kwa sababu kazi inatakiwa ifanyike haraka iwezekanavyo.
Dennis, lakini pia na wewe mfanya kazi.
Lakini bosi ameniambia nikupe wewe tu.
Mko mnatambua majukumu ya wengine.
Nyinyi wenyewe mnajua kama niko na watoto. Sina mtu. Natakiwa niwaandae.
Lakini bosi ndo,
Lakini unatakiwa uwe mchapakazi ndugu yangu.
lakini inakuhusu mwenyewe.
Shikamoo baba.
Jambo jambo.
Shikamoo baba. John, Janita. Hasa wewe Janita. Wewe ni mtoto wa kike. Unafikirije kuhusu maisha yako ya baadaye, yaani maisha yako ya kesho? John, wewe umeshaamua kuvuta bangi, ulevi, ugomvi, ujulaji, ndio umechagua iwe kazi yako, ndio umechagua iwe lesson yako. Jirekebisheni. Nasikia mwanangu? Nasikia? Jirekebisheni ili na mimi nijivunie maisha yenu ya kesho. Kazimisha kitu hiki. Haraka. Kunimalizia umeme tu. Eh? Mimi naenda. Yamkini umefanya kazi?
Karibu.
Baba iko. Jafari.
Oh, you are welcome, Mr. Morris.
Ah. Kweli.
Karibu, napendeza. Ah, Morris bwana. Karibu.
Jafari, sikia vitu vyako. Mambo ya kawaida tu. Kwani kuna cha kupendeza hapa? Ah. Jafari, mimi sikuja kukawia. Nina mazungumzo kidogo na
Ah, alhamdulillah. Hakuna tatizo ndugu yangu. Ah, hakuna tatizo. Nyie. Nadhani nishawaambia fanyeni taratibu, muandae mara vilivyo. Alafu mkumbuke kwenda tuition. Nendeni.
Ndio baba.
Mr. Jaffa. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwokoaji wa moto. Mr. Jaffa, kuna kitu kinasumbua moyo wangu sana. Aidha sio moyo wangu tu, hadi na akili yangu. Mr. Jaffa, unajua pale nyumbani naishi na wanangu toka mke wangu afariki. Lakini sio kusema kama mimi nashindwa kulea wanangu. Sio kusema hivyo. Ila kuna vitu ambavyo vinatokea viko juu ya uwezo wangu. Kuna muda unatakiwa mimi niende kazini. Unaona? Ule muda wa kwenda kazini inatakiwa niwatayarishe watoto, niwaandalie chai. Unaona? Kisha mimi mwenyewe nijiandae niende kazini. Niko nafua.
Nipigiwe simu ghafla, niwapikie. Ni vitu ambavyo vinanichanganya sana. Naona kama mimi mwenyewe siwezi nikaweza hayo majukumu yote. Ndio maana rafiki yangu wewe nakuamini sana. Ndio maana niko hapa kwako. Naomba unipe ushauri kidogo tu. Ushauri kidogo tu hapa nifanye nini ili haya majukumu mengine haya yasinisumbue sumbue.
Ya, hapo sasa nimekusoma. Bwana Morris. Kumbe ndugu Morris, hivi unafikiri ungwana ni nini? Kwa mwanaume ni nini? Mbona mimi kila kitu nakifanya? Haitoshi, mimi watoto wote nawaandaa, kila kitu kuta nyumbani chiko full prepare.
Jafari, nimekuelewa. Lakini katika kuelewa yangu yote mimi siwezi kuishi kama wewe. Hicho ndo kitu usahau kabisa, siwezi kuishi kama wewe. Unaona? Malezi ya watoto inatakiwa baba na mama. Hichi kitu mimi nimekaa chini nikafikiri bora niwaletee watoto wangu mwingine mwanamke ili awape malezi. Lakini sio jinsi unavyonishauri mimi. Unataka niishi kama wewe? Unapata faida gani kuishi na watoto hapa? Unatukana watoto? Yaani kila kitu unatakiwa ukifanye wewe. Na ndio maana muda mwingine utajikuta unashindwa hata kulea watoto wako. Hicho kitu kitamu akili kabisa, utajikuta unashindwa kulea watoto wako mwenyewe. Kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Sawa sawa? Ndio vile ndugu yangu. Mimi natakiwa nioe. Mimi taoa.
Bwana Morris, you must understand, mwanaume sio ndevu tu, mwanaume ni shujaa. Kila kitu natakiwa kupita right, left, left, right, left, right. Sasa unapoanza kuwa na eti watoto na nini, eh bwana, fanya jitihada. Mwanaume anaonekana katika matatizo, nataka aonekane kama mwanaume. Sasa kwa hiyo natakiwa kujiandaa.
Mimi taoa. Usinitishe.
Eh bwana, kaoe, kaoe ndugu yangu.
Mimi taoa. Na mimi taoa. Okay, mimi nakuacha.
Kaoe. You will see.
Mimi sishauriwi hapa.
I said, to make notice.
Okay.
Wahenga walisema, I repeat again. Wait and see.
Uingereza huko. Hapana Afrika, Uingereza.
Yeah man. Okay. Ah. Poa, poa, poa. Okay. Ah, nyumba iko vibaya. Chana chana.
Abe.
Chana kwa.
Ndio baba.
Chana kitoto kisikii na kutia kiti leo baba. Choko. Chana haraka. Jani. Hivi mnafikiri angalia ili takataka unafikia kuna watoto wewe mtoto kile una usafi. Ha? Must be clean. Must be clean my dog. Choo. Wewe unataka kitu kipange. Naona. Anapanga vitu vizuri, unapanga vitu vizuri na kuosha na kuosha na kuosha hapa vyombo badilisha. You see? Sipendi hali muendelee hivi katika nyumba. Kuna mazingira. Cheza mazingira vizuri. Kwa mnasikia?
John mwanangu. Hivi nafikiri nini? Ugomvi, bangi, wizi, ulevi, kila kitu tofauti.
Alafu wewe takutoa jicho wewe.
Nimefanya.
Utakomana toka hapo chini mkubwa wewe. Unajua kisibangi navyo kwa tamu wewe.
Watoto yangu kwa kitu nataka niwaambie. Mko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Okay. Nilikaa nikawaza sana. Kwa jinsi nikaa nikawaza, nikaona bora nifanye hivi. Niwaletee mama mwingine. Mnaonaje?
Tunaona vizuri tu. Ndio.
Mtarizika?
Eh.
Watoto wangu. Mbona ufurahi nini? Ufurahi nilete mama?
Wazi tunakaa hapa na upweke, hautaki?
Mwambie kwanza. Mnakula chakula cha dadi hapa, chakula kibaya kwanza. Nawapigia chakula kibaya, mko mnaona?
Ndio hapo.
Sikubali Anita.
Nakubali.
Mwanangu. Sawa, msijali.
Ndio.
Msijali. Mtamwona tu mama ule pu. Mama anafika. Sawa?
Ndio.
Msijali kabisa. Sawa, mnipishe dadi nipumzike.
Haya baba.
Sawa?
Ndio.
Eh? Mimi napumzika.
Haya baba.
Mtu akija kuniangalia msiniamshe.
Ndio.
Napumzika sana, choka sana.
Ndio.
Zama sipendi dadi ataleta mwingine mama.
Mdogo wangu acha kuongea hivyo. Si unajua upweke ambao tunayo, alafu tukitaka kuondoka shule sisi ndo waga tunachelewaga. Baba tufanyie kila kitu. Acha tu amlete mama aje kutulinda. Hautaki? Tuwe na amani. Tusiwe tunamisi sana baba, sasa tutakuwa na mama eh. Haya. Umesikia? Haya, tutaishi naye tu vizuri kama mama, umesikia? Haya. Wewe ufurahie tu.
Karibu mke wangu, karibu.
Asante.
Karibu. Okay, weka. Karibu mke wangu.
Asante.
Esma mwanangu. Hapa uko nyumbani. Sawa? Jisikie huru kabisa.
Ndio.
Mke wangu, jisikie huru.
Ni asante.
Jisikie huru kabisa. Labda ningekufahamisha tu kidogo. Chumba ya watoto. Esma, chumba yako. Mke wangu, chumba yetu hii. Sawa. Jisikie huru. Okay.
Sasa baba ulisema watoto wako wapi?
Oh. Ani. Anita.
Oh, karibu mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, habari? Oh, baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Naona ndo surprise leo tuletea.
Ani wewe mjanja. Wewe ulijenga ndo mama.
Sio umesema eti utatuletea mama. Na mimi nikajua.
Esma. Usalimie mama.
Vipi? Umeenda shule?
Baba umetuletea mama nzuri.
Mbona hujamsalimia mdogo wako pale?
Nimeshamsalimia. Au sijui.
Mdogo wako hapo anaitwa Esma.
Esma, karibu, mimi naitwa Ani.
Ani, weka begi ndani.
Be?
Weka hii ya mama yako, ya mama yako hii. Weka hii ya mama yako hii. Anita, beba dada yako ndani. Sawa.
Umeletea nini mwenzangu?
Shoga yangu, vitu ya watoto.
Kama kawaida yako.
Unajua tena.
Wacha wewe, jionyeshe mama niangalie. Nakuamini.
Ya watoto, viatu, nguo.
Wacha wewe. Wewe. Unakuwaga na mambo yako.
Usichague shoga yangu, chagua shoga yangu.
Mungu wangu vya bien. Vya bien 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 kabisa.
Utaniambia unapenda vya wapi?
Naona kama ni mambo ya mjini mjini fashion sijui mama ya.
Si unajua tena shoga yangu.
Esma wangu huyu. Rangi moja na mamake. Atapendezaje baby? Tamtosha. Namchukulia Esma aka. Vizuri.
Kiatu shoga yangu, kiatu shoga yangu.
Watu sikitanitosha hiki mimi. Sijui nijaribishe. Umeona?
Nimeona shoga.
Kizuri eti.
Kizuri shoga yangu.
Kimenipendeza. Ah, kizuri kabisa. Yaani
Rafiki yangu. Tuchague basi vitu vizuri, unachagua tu hivyo. Shoga yangu, wewe vipi?
wewe umekuja kumfundisha mume wangu?
Sawa, leo watoto wame wako.
Unaona tu pamba hii nichague mengine mengine.
Ndio.
Kutoka Dubai mama.
Wala watoto wa bwana wako sasa tuwachagulia wapi?
Vinatosha.
Shoga yangu. Mbona kasirika hivyo?
Unajua amenikwaza.
Yaishe basi tusiakule.
Ila wao na maneno. Wewe ndo kwanza fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Tena unawasemea leo. Hao ndo walikuwa wananichokonoa.
Maana tukiwauzia tatizo.
Achana nayo. Haya, niandike.
Nikuandike shoga yangu. Wewe naye vipi?
Biashara ndugu.
Mimi nakuja mguu wangu mguu wako.
Aha.
Nakukuta hapa hapa nyumbani kwako bwana.
Wacha we. Uniamini amini eh? Nitakuja kusepa hapa nda zangu Ulaya.
Wapi utanikimbia nini?
Aha, utadai wapi mambo ya Kanada?
Hapana bwana shoga yangu. Basi nikimbie mimi. Shoga yangu, mimi naondoka.
Mama mchapo.
Si unajua tena mimi nina biashara.
Si mambo yako mama.
Sasa nitoe kwani na haraka hapa shoga.
Acha nikutoe ndugu yangu. Wewe.
Si unajua tena.
Ok, Morris, é o seguinte. Há uma viagem daqui a 6 horas. Bom, daqui até ao Dubai. Será uma viagem longa, com dificuldade, mas tudo está preparado. Avião preparado, roupa, comida, tudo que o senhor vai precisar estará lá. São Morris, muda o nome daquele jantar, está saído. Sabe?
Oh, Jaffa. Ah, salama. Nilikuwa nakuomba ofisini mara moja. Okay, lakini samahani kwa usumbufu. Sawa sawa rafiki yangu, asante sana. Haya, nakusubiri.
Habari za saizi?
Mzuri Jaffa, karibu. Karibu. Ikaa.
Ya, okay, asante, asante. Naona kweli kazi unaibamba. Kweli wewe mchapa kazi.
Jaffa, achana na vyako, unaanza vyako sasa wewe. Ila Jaffa, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuambie. Jaffa, hichi kitu utakuwa unanisaidia sana ukikubali. Sababu mimi hapa nilipo napata kazi ya ghafla. Napata kazi ya ghafla. Natakiwa niende Dubai.
Na.
Ila ikifika saa 10 inatakiwa nikuwa nishakuwa airport.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa napenda unisaidie kama utojali.
Na.
Jeff, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Na tunatoka mbali kabisa, wewe mwenyewe unajua. Ndugu yangu, utapokuwa safarini natakiwa uwe makini sana na familia yako. Maana wale watoto wangu wawili wale, da. Okay. Sio kusema kama sina imani nao. Sisemi kama sina imani nao, na imani na yule mwanamke kama anaweza kawapelekesha hapa. Sisemi hivyo, ila inatakiwa tu uwe makini na familia yako. Sababu kama mimi sipo, naamini wewe upo. Sawa Jaffa?
Ya. Bwana Morris, urafiki ni kujuliania hali na ungwana ni kutimiza na kusawazisha mazingira ya rafiki yako wakati hayupo, na rafiki yako asipoangalia hali ya mji wako, huyo sio rafiki mzuri. Ninaamini kwa nitajaribu niwe karibu na familia yako, sitokwenda mbali na familia yako, na nitajitahidi iwezekanavyo nikujulishe mambo anaendaje, one by one, one by one. Nitaifanya na kupromise.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru.
Asante. Okay.
Naona unaondoka.
Ndio, kazi njema.
Okay.
Mwaka sana.
Wife, naomba uniandalie nguo zangu. Niandalie nguo zangu mara moja, ni natakiwa nisafiri kwa mtu huyu. Sasa usichelewe basi. Sawa. Mke wangu.
Be.
Wanangu.
Be.
Msijali. Msijali. Naona ndo saa zenyewe zinaenea hizi. Inatakiwa nisafiri sasa. Lakini tawamisi sana. Na nikiwamisi kabisa nawapigia simu. Na mwe pia mkinimisi mnanipigia simu, sio mimi mwenyewe tu. Sasa kwa hiyo msiofu, mniache mimi niende. Sawa?
Ndiyo.
Ndio.
Sawa sawa. Okay.
Baba, nitakumisi.
Okay. Anita. Usijali. Usijali mtoto wangu. Okay.
Haya, safari njema. Utatukuta.
Okay.
Msiofu.
Ndiyo baba.
Ndio baba.
Sawa nangu?
Ndiyo.
Msiofu. Niko pamoja na nyinyi.
Haya.
Baba, tutakumisi.
Aha, mtamisi kweli. Muda si mrefu. Nyie, sio unaniangalia nyie. Kashaondoka hapa. Si baba yenu si. Naona vizuri vyangu. Unaviona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo, muda huu, saa hizi, dakika hizi, mimi sipiki, sioshi vyombo, sifui nguo ya mtu, sideki. Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Na Esma sio mfanyakazi wenu, amekuja kuishi tu hapa, umenielewa?
Ndiyo.
Na kuanzia muda huu wewe utachukua vyombo tena kuosha, na wewe utafagia chumbani kwangu na mtandikie kitanda changu, umenielewa? Kwa ajili kuna vurugika vurugika huko. Ondokeni sasa, ndio mbona mko hapo? Haya, faster. Na nikishatua hapa tu.
Mama.
Enjoy sasa hivi mama.
Hapana kweli.
Ashachoka.
Uliwaambia gisi huko mamangu wewe na kufanya kazi.
Unaona? Picha zangu zimekatika kwa ajili ya kufua muda tena nifue, nipike. Ah, yule mtu mzima yule mtoto wake.
Baba alijua ondoke.
Enjoy.
Sana. Sisi wa boss.
Kule mjagaza ametupa mama, tukampe yote mama akaja. Umesikia? Shikamoo mama.
Shikamoni, naomba mkatote maji nataka kuoga
Mama, mbona hatujakula?
hapo hotelini.
Hamna mama.
Mkachote maji mimi nikuoge.
Mama, mbona hatujavaa uniform?
We. Nendeni bwana. Nachelewa, naambia mkanichotee maji mnakaa kuniangalia tu. Fanyeni fast sasa. Nendeni mkachote maji. Nasubiri. Vyombo viko karibu. Fanyeni fast. Hivi nyinyi mnaniringia mimi? Ah? Sinawauliza.
Hapana mama.
Cheki sura zao. Fanyeni haraka, mimi nataka kuoga. Fanyeni fast huko. Nataka nioge.
Msimame hapo. Rafiki yangu, naona mnaenda shuleni, mnapendeza na mabegeti na mabido. Mama,
Niambie mwanangu.
ndo shule gani nawapeleka?
Ndio wenzako wanaenda tuition.
Na uniforme?
Ah, walitaka nifanyeje?
Mama wewe mama. Ah.
Watakoma mwaka huu. Vipi?
Poa.
Haya, karibu.
Asante.
Maisha na njaa. Kaa. Nasubiri waliokwenda tuition kwanza niwaone.
Ndo tabia yako ya kupungukia jivi chako.
Usinitanie Jonita. Usinitanie kabisa. Nimekwambia hivyo.
Mvuta bangi. Hivyo hujisikia hata aibu kuvuta bangi nje tena lupango yenu? Subiri nitaenda mwambia baba. Subiri nitaenda mwambia.
Je, imekwaje wewe?
Nilimwona sasa anavuta bangi pale.
Ah, maana nukia bangi. Unanuka bangi tu mwanangu. Una nini? Eh? Uko unafanya nini?
Ana bangi.
Tena mikononi.
Hata kitu baba.
Sasa hivi nilimshuhudia anavuta bangi pale vile baba.
Ah, njoo mwana. Eh, John. Hii tabia usipata nayo wewe. Utakuja kuumia ile dunia. Achana bangi. Nasikia? Shughulikia na masomo. Nasikia John? Asikia sikia la mkuu kuvunjika guu. Utakuja kuona.
Yu, mvuta bangi. Baba mzima jisikia hata aibu. Mvuta bangi.
We. Nani alikupatia chakula? Mama yako nani wakati ameshakufa? Tena hujaheshimu kuchukua chakula cha ndani bila ruhusa.
Wewe, nani kakwambia mnyang'anye mdogo wangu chakula?
Mimi ndo nifanye hivi.
Ndio.
Chakula na kimwanga na nitamwambia mama.
Si ndo kazi zako hizo? Acha mdogo wangu, umesikia? Haya, kuna shida. Hebu inuka. Shikamoo.
Haka. Shikamoo zani.
Kuamkia mama.
Kwani deni? Nimfanye nini Yesu?
Hatujamfaa kitu.
Huyu mjinga kula peke yake.
Mama amenipiga.
Sisi tumekupiga.
Ndio.
Wewe hujachukua wale hapo ulimkuta mtoto anakula ukamwaga.
Sio nyinyi mliba.
Mnabishana nini? Kwanza wewe, nani akupasa nani kuchukua chakula ndani?
Hata moto.
Muombeni msamaha. Faster basi. Ah.
Esma naomba.
Nimesema ombeni msamaha. Mbona mnakaa kaa tu?
Esma naomba msamaha.
Sogeni hapa mbele. Sogeni hapa.
Faster sasa.
Naomba tusamehe. Sema boss.
Naomba tusamehe boss.
Na wewe? Naomba tusamehe boss. Na mimi nataka niwarudishie.
Nisieni kwa makini nyinyi wawili. Nyie mnanisikia? Siku nyingine atakayemshika Esma nitamvunja vunja. Umenielewa? Cheki sura zao. Hello baby.
Wewe.
Mambo. Tupo salama tu. Mbona hapo wajambo? Ila wakina Anita na Mahani wametoka kidogo tu. Hawapo. Hapa nipo na Esma, simtaongea naye.
Halo baba. Jambo. Sisi tuko poa tu.
Laani na Anita wametoka kidogo. Sawa, nimpe mama simu. Nakumisi baba.
Basi uje haraka, unachelewa kurudi. Sasa unajua nyumba kubwa. Haya, nakumisi mwanangu. Haya, bye. Me too. Haya. Wewe toka hivi wewe ni mtoto wa kike mtoto wa kiume? Ha? Naongea na wewe. Fanya fasta wewe, mimi na wageni wangu kuna shosi anakuja kuniona. Haraka hapo. Tena reki. Miguu.
Mama kuumizi ule.
Ananiumiza wangu zenyewe laini. Sasa unafanyeje? Tufanye vizembe. Kazi hakuna anayoweza.
Koropa na wewe. Kama umemaliza peleka.
Wewe, kazi gani unajua kufanya? Kula tu. Sinaongea na wewe. Afu to jeuri huyu.
Pige tu.
Nitampiga kweli. Cheki uso wake. Cheki pua yake.
Kuna mtoto mwenyewe mkausha maji.
Tena kanilete maji. Sio akoje hawa. Hivi wewe mtoto unatoa jeuri wapi ya kunimwagia mimi maji?
Ni kusudi.
Wewe. Hebu kwanza sikia na mimi nisikia. Yakoje? Mimi hapa nitawanyoosha. Toka mbele yangu na sura mpaka mamako.
Ha! Eh.
Mtu kumwagia maji mimi?
Mungemuonesha.
Nitampiga yule mtoto yule.
Tena kajeuri.
Eti dadi, dadi, mtoto anadeka dadi, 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 dadi.
Na
Nitakavunja vunja subiri.
mama naona wakuomesha.
Mwaka huu utasoma namba mbili. Kuna msiba?
Hapana mama, nimevunja mbegeti
Umevunja mbegeti ana?
yako.
Eti yako. Hivyo mtoto ananitafuta. Naongea na wewe unanitafuta? Alafu mkaushi wewe. Subiri nikwambie kwa makini. Nisikilize kabisa. Nataka ndoo yangu. Jinsi ulivyoibeba unanisikia vizuri? Ninunulie ndoo yangu. Nenda makaburini kaambia mamako nataka ndoo yangu. Hebu nitokee toka. Eti umevunja ndoo yangu nakuja najileta kabisa nakuja. Nimevunja ndoo yangu nafikiri mimi nini? Mimi msamaria mwema. Mimi sio mlezi wa mtu hapa nyumbani hapa. Nimekuja tu ni kwenye ndoa sio kulea watoto. Kanichukulie ndoo yangu nakwambia. Nataka ndoo yangu wewe mbwa wewe. Sura mbaya kama mama yake. Sijui ukoje mtoto. Eti ndoo imevunjika unajileta tu. Nenda tafute ndoo yangu. Sasa mkosi gani huu? Laiti ningejua ningekaa kwetu. Ala.
Anita, unalala nenda kawashe TV.
Wewe unaenda.
Ah, unanituma mimi dadako?
Ndio.
Ah, acha basi naenda kwa.
Ukwenda finya wapi?
Kawasha TV.
Una mamlaka gani wa kugusa kwa hiyo TV?
Ha, kwanza unajua TV imekuja siku gani?
Tena ujiheshimu kunijibia, unasikia?
Nasikia.
Ah, unajitia mjeuri.
Ndiyo.
We mjeuri. Okay.
Mimi nakuacha sababu ya akili za mama yako. Sinajua akili za mama yako na ndio maana unajiumiaga. Bila mama yako ningewasha TV sababu amenunua baba yangu.
Ah, ondoka zako.
Nakwenda.
Pita zako.
Haya.
Tena ningegusa hapo ningekuwasha. Eti kanajileta mikono mikono eti. Na mnitokee hapa.
Sitakupisha Anita.
Na hii makopo mtoe hapa.
Amka tuondoke. Si tutatoa.
Simama hapa nawe mtandikie sana, napenda niweke miguu chini.
Mpaka kutandikie. Yaani upendo wote ule ambao ulikuwa unaweka kwetu kumbe ulikuwa unafiki.
Tandika hapo watu wa makopo.
Sababu babangu alikuwa hapa.
Na wewe tandika haraka. Eti kwa sababu namjua mama yako. Nilalie wale ningewakomoa wale.
Esma. Hivyo na kitu. Yaani nilete maji yangu, unajiweka wewe uchukue ukaoge. Viatu vyangu niacha mlangoni, wewe ukachukua ukavaa. Hivyo una akili timamu kabisa.
Uende tafuta masafi utavaa.
Unanieleza mimi afu viatu vya kwangu, vya kwako umeweka wapi? Sasa viko ndani Esma, kusudi gani ambao unayo wewe? Mimi niweke maji yangu afu wewe uchukue. Hebu vaa viatu vyangu chukue maji yangu nikaoge. Yes. Nakwambia hivi, kachukue maji ndani, ukachukue viatu vyako ndani, hapana viatu ya kwangu na maji ambayo mimi nimeweka nikaoge.
Kwanza huko naongea na nani?
Umesikia? Naongea na wewe.
Ah.
Naongea na Yesu. Nimekwambia wacha hayo maji.
Mimi unanishika.
Kachukue maji yako. Nakushika wewe ndio.
Subutu tena kunigusa.
Nakugusa. Na hayo maji au utaenda kuyaoga. Wewe umeweka hayo maji.
Ndio.
Bila taibu ndio.
Mfanyakazi wangu ndo ameweka.
Mfanyakazi wako, unamaanisha mimi mfanyakazi wako?
Ndio.
Hauna taibu. Wewe si umenikuta hapa.
Kwani niko uchi?
Kwani uko uchi? Mimi nimesema uko uchi.
Ah.
Bila. Samani na wewe maji utayachukua.
Ah, unataja ule.
Ndio. Sababu ona mikono, kachukue maji ndani.
Sitaenda.
Na mimi hasa maji yangu utayaoga. Nimeyaweka mwenyewe kwa mikono.
Utaona nani mwata yoga imani.
Ah, tutaona sasa. Samani ya maji na ambayo yaache.
Sawa tu
Kelele, kuna nini? Nyie.
Mama nile tangu maya kisha anataka ikamata yoge.
Na wewe je?
Mama ongo, mimi ndo nimeweka maji yangu nimetoka nayo ndani afu yeye anataka achukue aoge.
Ah, wewe mkorofi wewe. Ah.
Mama, tumeona mpaka amevaa ndala zangu hizo.
Subiri kwanza.
Subiri. Nani alileta maji hapa nje?
Ni mimi.
Huyu mimi sasa utaelewa vipi hapa?
Mimi ndo nimeleta maji yangu ndani.
Hivi katika style ya kuoga nani na style ya kuoga nani kuoga na gauni huyu?
Sasa ni hivi, subiria mwenzako aende kuoga, sasa wewe utaoga baadaye.
Ah ah. Wewe, huyu mtoto ni mkorofi sana, au mimi namjua.
Hivyo shoga yangu. Shoga yangu.
Ah.
Tusubiri basi.
Kwanza nishikie, ashani shika. Wewe siku hizi unakuwa mkorofi sana, mimi nimeshachoka na tabia zako. Haya. Kaya oge. Nipe namba pocha ile zangu. Haya oge. Nipe namba pocha.
Usifatani na mimi, mimi ni mtoto wa mama. Hey. Halo, umeshaoga mama.